Justin ni mtoto ambaye anapenda kuja kucheza na huyu kichaa hapa chini. Mara nyingi wazazi wake wanapomkosa nyumbani, basi wanajua moja kwa moja atakuwa kwa huyu kichaa. Justin anamchukulia huyu kichaa ni rafiki yake, anampenda sana na kila kitu chake anachokifanya anamshirikisha, hata mambo yake ya kimasomo huwa anapenda kumshirikisha kama rafiki yake. Na leo yuko hapa anamwonyesha mitihani yake jinsi alivyofaulu shuleni. Basi huyu kichaa anafurahi kinoma kumwona Justin, wanacheza, wanafurahi michezo ya kila aina, umeona eh? Haya bana. Baadaye Justin amerudi nyumbani, yuko hapa kwenye kochi amekaa. Punde kidogo mamake akaja, akaanza tu kumuuliza Justin alikuwa wapi, kwa sababu muda mwingi amekuwa akimtafuta. Justin akamwambia alienda kumuona rafiki yake. Mama akamwambia rafiki yako yupi? Justin akasema rafiki yangu Abigail. Mama akamwambia Justin, unamaanisha Abigail yule kichaa? Justin akamwambia yule sio kichaa, yule ni rafiki yangu kabisa. Basi bana, mama akaendelea kumuonya pale mwanae na kumzuia asiendelee kwenda kwa yule kichaa, kwani akili zake hazieleweki, anaweza siku moja akamzuru. Basi bana, baadaye baadaye hivi huyu hapa mzee anaitwa Desmond, huyu ni mke wake ambaye ni mama yake na Justin. Basi mama mtu yuko hapa kwenye kochi, ni mnyonge kinoma, anamsubiri mzee Desmond ili aje amweleze tatizo la mtoto wao kwenda kucheza na yule kichaa chini ya mti pale. Mzee Desmond alipofika hapa akanamsikiliza mke wake. Mama akaanza kutililika yote, anamwambia mzee pale tabia ya mtoto wao kwenda kucheza na yule kichaa. Lakini mzee Desmond hata ajali. Baada ya kuelezwa yuko tu anachekacheka hapa na kumwambia kwamba unakuwa unahofia vitu ambavyo hata havina hatari yoyote, yule hana madhara yoyote kwa mtoto wetu. Mama mtu akamaindi kinoma na kumshangaa mume wake, kwani hicho sio kitu cha kuchekesha, bali wanatakiwa lizingatie, maana mtoto anaweza akaja akadhurika baadaye. Haya bana, hiyo siku ikapita. Leo Justin huyu hapa yuko na mama yake, wamekaa hapa sebuleni, walikuwa wanakunywa chai. Ghafla Justin akaanza kumwombea Abigail yule kichaa, anamwombea nguo kwa mama yake, anamwambia mama yake kwamba baadhi ya nguo ambazo amekuwa hazivai ampatie aweze kumpelekea Abigail yule kichaa. Mama mtu hakupenda kabisa na hakuweza kumwelewa kabisa Justin, akamwambia hawezi nguo zake nzuri akampatia yule kichaa. Justin hakupendezwa na kile kitendo, akanyanyuka zake huyo akasepa. Mama mtu akabaki na mawazo, anawaza afanye nini ili aweze kumuondoa kichwani kwa mtoto wake yule kichaa. Hey, haya. Leo tena Justin kama kawaida yake amekuja kumtembelea rafiki yake Abigail yule kichaa chini ya mti hapa. Isivyo bahati leo amemkuta bana Abigail anaumwa, anatetemeka kinoma. Ikabidi mtoto Justin amguse kichwani hapa na kugundua kwamba Abigail amechemka, hali yake sio nzuri sana, anaumwa. Basi Justin alijisikia vibaya kinoma, basi hakuwa na namna ya kufanya. Hiyo siku ikapita. Lakini kwa faida yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Voca Simulizi, naomba nitumie nafasi kukupa historia fupi ya huyu dada aliyecheza kama kichaa kwenye hii filamu yetu. Kwa jina kamili anaitwa Mercy Johnson. Alizaliwa Agosti 28 mwaka 1984 Lagos, Nigeria. Ni mwongozaji na mwigizaji wa filamu. Katika karia yake ya kuigiza aliwahi kudondoka nchini Tanzania na wakacheza filamu moja hivi kali sana na The Raid Steven Charles Kanumba. Tambala linaitwa Dar to Lagos au vipi eh? Humo ndani yuko Obimba Okeke, lakini pia bila kumsahau mtu mzima Masanja Mkandamizaji. Aliolewa kwa ndoa mwaka 2011 na jamaa mmoja hivi anaitwa Prince Odienson Okojie, na katika ndoa yake wamebahatika kupata watoto wanne. Hiyo ni historia fupi tu ya Mercy Johnson, bonge moja la actor. Niamini mimi, hii filamu utaikubali. Ilipita miaka mingi sana, leo Justin ameshakuwa mtu mzima sasa na ameshahitimu elimu yake ya advance, yani high school. Amekuja kumshirikisha Abigail matokeo yake kama ambavyo amekuwa akifanya tangu akiwa mdogo. Umeona eh? Anamwambia Abigail kwamba matokeo yametoka na amefaulu, amechaguliwa kwenda kujiunga na elimu ya juu, yani university, na hivi karibuni atakuwa anaelekea chuo kikuu. Abigail akaonekana hana furaha kabisa na yale matokeo. Justin ikabidi amsogelee na kumuuliza kwa nini hauna furaha. Abigail hakuongea lolote. Basi bana, baadaye Justin huyo hapa anarudi nyumbani sasa kwenda kuwapa taarifa na wazazi wake. Yaani cha ajabu, Justin baada ya kuona matokeo yake, badala ya kwenda kuwaonyesha wazazi wake kwanza nyumbani kule, yeye akaja kumwonyesha kwanza rafiki yake Abigail, yani yule kichaa, jinsi gani anamthamini, alafu ndio baadaye anakuja kuwaonyesha wazazi wake. Huyo hapa kafika pale kamwonyesha mama yake na baadaye baba yake. Basi wakampongeza pale wazazi wake na wakamwambia aweze kufanya maandalizi mapema ili aweze kuelekea zake chuo kwenda kusoma. Hiyo siku ikapita.
Siku kadhaa zilipita, Justin kashajiandaa, yuko tayari kwa ajili ya kuelekea chuo kikuu. Umeona, na amekuja hapa kuja kumwaga rafiki yake Abigail, na katika kumwaga amemletea na pesa kidogo, hii hapa ataitumia kuweza kujikimu matumizi yake. Da, hivi kweli kichaa anaweza ukampa pesa na akaitumia vizuri? Anyways, tuendelee kuangalia. Abigail hakuwa na furaha kabisa na ni mkali kinoma leo. Kila kitu anachokiongea Justin, Abigail hataki kabisa kusikia. Anakula vyakula hapa kwa hasira tofauti na siku zingine. Hajafurahia kabisa Justin kuweza kuondoka kwenda mbali naye, lakini Justin akawa anamtuliza tu na kumwambia kwamba asiwe na hasira, kwani likizo zipo, atakuwa anakuja mara kwa mara na kuja kumuona. Abigail hakuwa na furaha kabisa. Basi bana, hiyo siku ikapita pia. Leo ndo siku rasmi kabisa Justin anaelekea zake chuo kikuu kwenda kuendelea na masomo yake ya elimu ya juu. Umeona eh? Yuko hapa kashafungasha mizigo yake. Punde mama yake akaja hapa kwa ajili ya kumsindikiza mwanaye, lakini Justin akaona atumie nafasi hii kuweza kumwomba mama yake kwamba punde yeye atakapokuwa ameondoka ataomba aweze kumhudumia yule kichaa kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote, awe karibu naye, ampatie kila kitu ambacho yeye atahitaji. Mama mtu akaa kama anasita kidogo, lakini Justin akaendelea kumsisitiza. Baadaye mama yake akakubali kwamba atamhudumia yule kichaa. Justin akamwelewa. Mida fulani hivi kichaa wetu Abigail huyo hapa yuko zake njia panda hapa anacheza cheza tu na ukichaa wake. Justin alipofika usawa Abigail akashusha kioo cha gari akampungia mkono Abigail ishara ya kumwaga, lakini akamfanyia ishara ya kwamba atakuwa anarudi, likizo zipo, atarudi kumuona. Abigail akampungia mkono pale kwa furaha na tabasamu kama lote. Basi Abigail akabaki kulandalanda tu barabarani hapa kama kawaida, si unajua tena kichaa. Ndio hivyo, rafiki yake Justin ameondoka leo. Du, itakuwaje? Baada ya Justin kuondoka na miezi kadhaa ikapita, mama wala hakuwa anamjali Abigail kama jinsi ambavyo Justin alimuomba, na hivyo yuko tu hapa Abigail chini ya mti anaendelea tu na mambo yake ya kila siku. Lakini mida fulani hivi ya chakula ikifika, anakuja hadi getini hapa nyumbani kwa kina Justin, anaita lakini hakuna mtu anayefungua. Justin alikuwa amemzoesha, alikuwa anampelekea chakula chini ya mti pale anakula, lakini mama mtu wala hata hakutaka kujali, tofauti na vile ambavyo Justin alimuomba. Abigail amegonga pale mpaka akachoka, akaamua aondoke zake tu moja kwa moja mpaka makazi yake ya kudumu. Huyo hapa chini ya mti amelala, njaa inampiga kinoma hadi anamkumbuka kijana Justin kwa sababu alimjali sana. Da, noma sana. Miaka kadhaa ilipita. Leo mama mtu huyo hapa ameandaa chakula anakileta mezani hapa. Ghafla Justin anaingia hapa, ameshamaliza masomo yake bana. Mama mtu akafurahi kinoma ujio wa kijana wake. Basi mama mtu akaenda akampokea kijana wake kwa furaha kinoma. Baadaye baba mtu naye akaja akampokea kijana wake na kumpongeza kwamba sasa umekuwa mtu mzima sasa. Basi ndo hivyo, kijana amerudi nyumbani. Justin kabla ya mambo yote akamwambia babake, baba anakuja kidogo. Huyu jamaa yetu akasepa moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Abigail chini ya mti hawa hapa. Akafika akaanza kumpa taarifa kwamba amemaliza masomo na amerejea nyumbani. Abigail akawa na furaha pale na kumpongeza, akawa ananyanyua mikono juu ishara ya kushangilia mafanikio ya kijana Justin. Akakaa naye pale wakawa wanapiga piga story, miaka mingi hajamuona. Huo muda ukapita, miaka ilisogea. Baada ya shule Justin alipata zake kazi design kama amejipata fulani hivi, na hapa yuko ofisini kwake bana, ametembelewa na rafiki yake huyu hapa, lakini Justin anaonekana ni mtu ambaye hana furaha. Rafiki yake ikabidi amuulize shida ni nini. Justin ikabidi amuelezee mkasa mzima unaomsumbua kichwa chake ni kuhusiana na Abigail. Anawaza namna gani ya kuweza kumsaidia. Kipindi kile alishindwa kufanya chochote kwa sababu hakuwa na kipato, lakini kwa sasa Mungu kamjalia pesa, anafikiria namna ya kuweza kumsaidia Abigail. Basi jamaa yake pale akamwambia haina shida, kwa sababu ana nafasi na ana uwezo, anaweza akaangalia tu namna ya kuweza kumsaidia Abigail. Kweli bana, mpaka mida fulani hivi mshikaji wetu Justin ametoka kazini, alishaoa kabisa, yani anaishi kwake, haishi tena kwa wazazi wake kwa sasa, na huyu anayempokea hapa ni mke wake, umeona eh? Lakini ndio hivyo, unyonge unaendelea. Wife ikabidi amuulize jamaa vipi, basi jamaa akamweleza tena kuhusiana na changamoto inayomsumbua kichwani, ndio ile ile ya kumsaidia Abigail. Justin ikabidi atumie nafasi kuongea na mke wake ili kuweza Kumuomba amsaidie, kwani anafikiria kumpeleka Abigail katika hospitali ili akafanyiwe uchunguzi watambue kitu gani kinamsumbua kichwani kwake. Mke wake akawa kama ni mzito fulani hivi, kwa sababu Abigail amekuwa ni kichaa miaka mingi sana iliyopita, itawezekana vipi kuweza kupona? Lakini jamaa akawa ni king'ang'anizi na kumsihi mke wake aweze kukubali na amsaidie kuweza kumtibu Abigail. Waifu akakubali bana kumsaidia mume wake, na ndo hapo jamaa akafurahi kinoma na akamkumbatia mke wake. Jitihada za kuanza kumsaidia Abigail zimeanza bwana, na ndo kama hivi leo amemleta hospitali, lakini si unajua kichaa tena, purukushani ni nyingi, manesi walipata tabu. Abigail analeta noma hapa, ndo hivyo anahangaika kumtuliza. Waliendelea kumfanyia uchunguzi kwa kutwa nzima ya leo mpaka baadaye mida fulani hivi ya usiku, Justin huyu hapa. Uzuri mke wake anafanya kazi kwenye hii hospitali na ndo wife anahusika kuweza kumpa majibu ya uchunguzi wa awali walioufanya kwa Abigail. Jamaa anataka kujua Abigail anasumbuliwa na kitu gani hasa kwenye kichwa chake kilichopelekea ukichaa. Bidada akamwambia ni tatizo fulani hivi linaitwa Medulla Syndrome ambalo kimsingi huwa linapelekea akili inaweza kuchanganyikiwa na mtu kupoteza kumbukumbu. Jamaa akataka kujua kama anaweza akapona. Bidada akamwambia ndiyo, anaweza akapona, lakini huwa inachukua phase kadhaa, yani kuna hatua kadhaa ambazo huwa zinachukuliwa mpaka kuweza mtu kukaa vizuri. Jamaa akawa mwenye hofu na kuchanganyikiwa sana, lakini ndo hivyo waifu akawa anajaribu kumtuliza. Hiyo siku ikapita, kesho yake hii hapa jamaa amerudi tena hospitali hapa. Waifu yuko anampa maendeleo ya hali ya Abigail kwa siku ya leo, lakini akamwambia kwamba leo wamegundua kitu kipya. Inaonekana Abigail alipigwa na kitu kizito katika ubongo wake wa nyuma na hivyo kapelekea madhara ambayo sasa hivi yuko nayo, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kulishughulikia hilo na hivyo hivi karibuni ataweza kukaa sawa kwa uwezo wa Mungu. Jamaa akafurahi kinoma na akamwahidi mke wake ataweza kusimamia kila kitu kuhakikisha Abigail anakaa vizuri. Basi wife akabidi amuage ili akaendelee kuhudumia wagonjwa wengine. Huyo akasepa. Jamaa akabaki tu hapa kumtizama Abigail huku akijisemea moyoni kwamba Abigail utapona hivi karibuni kwa uwezo wa Mungu. Siku kadhaa zilipita. Leo mtu na mke wake hawa hapa sebuleni kwao wanafurahia juu ya kitendo ambacho wamekifanya, kwani leo wamepata taarifa mpya kwamba Abigail ameamka na at least leo anazungumza na anaweza kumtambua mtu na ule ukichaa umeondoka kabisa. Jambo la kushukuru. Basi mtu na mke wake wanafurahia pale, wamechukua na vinywaji, wanasherekea juu ya kile kitendo. Kesho yake sio mbali, hii hapa bana, wameruhusiwa hospitali. Abigail yuko fresh sasa hivi, huyu hapa, lakini ndio hivyo ana wenge wengi kidogo la ukichaa, lakini hali yake iko vizuri kabisa, amepona na yuko poa kabisa. Baada ya kufika hapa, wife akamchukua akaenda kumwonyesha Abigail chumbani ili aweze kupumzika. Jamaa akabaki hapa kwenye kochi akaanza tu kutafakari ukuu wa Mungu aliyoutenda kwa Abigail. Asubuhi kumekucha, siku inayofuata hii hapa Abigail yuko hapa kwenye kochi. Punde kidogo Justin akaja hapa akamsalimia na kumwambia feel comfortable, hapa ni nyumbani, asijisikie unyonge, chochote atakachohitaji basi aweze kusema. Abigail kwa ustaarabu akamwambia sawa, nashukuru. Basi jamaa yetu akatoka akaendelea na mambo mengine. Mida fulani hivi ya mchana, hawa hapa kwenye kochi, Justin akaona atumie nafasi hii kuweza kumwambia Abigail kwamba ni muda wa yeye kuweza kukutana na wazazi wake, kwa sababu amewaeleza wazazi wake swala lile pale na wamefurahishwa sana, na hivyo ni time ya yeye kwenda kukutana nao. Basi Abigail akawa na wasiwasi, lakini hakuwa na noma. Mwisho wa siku alikubali, yuko tayari kwenda kuonana na wazazi wake na Justin. Haya, tuendelee kutazama. Siku iliyofuata hii hapa, moja kwa moja mpaka nyumbani kwao Justin, na wa kwanza aliingia ni Justin, akapokelewa na mama yake huyo hapa. Aliyefuata ni Abigail, akaingia humu ndani akawa anashangaa shangaa tu mazingira. Baadaye akafuata Linda ambaye ni mke wa Justin. Mama akawakaribisha, wakakaa kwenye makochi hapa, wakasalimiana na wakaanza kupiga stori mbili tatu. Punde kidogo Justin akauliza, baba yuko wapi? Babako yuko ndani na hivi karibuni atakuja tu hapa, wala hata msijali. Kweli punde kidogo mzee Desmond huyo hapa. Baada ya kufika hapa, mzee akaanza kuwasalimia, kisha Justin akasimama kwenda kumsalimia babake kwa karibu, alafu akatumia nafasi hii kuweza kumtambulisha na kumwambia kwamba huyu ni Abigail, mwanamke ambaye amekuwa ni kichaa miaka yote pale chini ya mti. Lakini Abigail alivyomtazama vizuri mzee Desmond, sura yake sio ngeni, ni kama mtu ambaye aliwahi kukutana naye miaka ya nyuma hivi. Si unajua sasa hivi ukichaa umemtoka, kwa hiyo kumbukumbu ziko sawa. Basi bana, movie yetu inaturudisha miaka ya nyuma kidogo, miaka ya 2000 huko 2001, kipindi Abigail ni binti mdogo pamoja na Desmond. Hawa ni Desmond pamoja na Melissa, yani mamake na Justin, enzi zao za ujana, ndoa ikiwa bado changa changa hivi. Melissa alikuwa ni mkorofi kinoma, kamkwida Desmond hapa anamwambia anahitaji mtoto, amechoka kukaa kwenye hii nyumba, yuko peke yake. Desmond akawa anajitetea na kumwambia kwamba tatizo sio la kwake, bali tatizo ni la mke wake. Lakini mwanamke naye anabisha, anasema yeye hana tatizo isipokuwa mwanaume ndo ana tatizo, ameshindwa kushiriki naye tendo la ndoa kama mwanaume ipasavyo. Kwa hivyo yuko hapa amemkwida, hataki aondoke, waende wakakutane kimwili kwanza ndipo aende kazini. Huenda leo anaweza akashika mimba na baadaye akaweza kupata mtoto. Vuta ni kuvute ikawa ya kutosha pale mtu na mke wake. Desmond hana pa kuchomokea. Baadaye sijui Desmond aliwezaje kutoka mikononi mwa mke wake. Baada ya kazi ameona apitie zake baa pa angalau aje aweze kupata 1 2 3 hivi ili aweze kuondoa stress za mke wake nyumbani. Punde kidogo akaja jamaa yake huyo hapa, akaanza kumuuliza Desmond kwa nini mpaka muda huu yuko hapa hajarudi nyumbani. Desmond akamweleza kila kitu na kero za mke wake jinsi anavyomsumbua kule nyumbani, na hivyo ameona tu aje kukaa hapa aweze kutuliza kidogo mawazo. Jamaa akamwambia inabidi arudi nyumbani kwa sababu usiku umeenda na aweze kwenda kupumzika ili kesho aweze kuwahi kazini. Desmond akamwambia kwamba nikirudi tu nyumbani ujue swala la kwenda kazini kesho litakuwa gumu sana, mke wangu hawezi kuniruhusu, utakuwa ugomvi mkubwa sana, kwa hivyo hata kurudi nyumbani mimi sitamani kabisa. Jamaa baada ya maelezo hayo ya Desmond akamwambia usiwaze, basi mimi kuna sehemu nitaweza kukutafutia angalau utaweza kulala kwa siku hii ya leo, utaondoa stress na utakuwa poa kabisa, utapata na demu utalala naye usiku mzima, utakuwa tu kama uko nyumbani, wala usiwaze rafiki yangu wala nini, si unajua ujana. Basi ndio hivyo bana. Desmond akakubali bana. Baada ya mida fulani hivi wamekodi zao chumba, hawa hapa. Desmond yuko anatoka zake bafuni kuoga, mara mlango unagongwa, kuja kufungua hivi anaingia demu mmoja hivi mzuri kinoma, huyo hapa, jina lake anaitwa Abigail. Huyu ni Abigail kipindi akiwa msichana, waliwahi kukutana na Desmond kipindi akiwa kijana, na ndo hawa hapa. Desmond kaunganishiwa Abigail na rafiki yake ili aweze kutuliza mawazo usiku wa leo, maana mke wake ni kero kule nyumbani. Lakini Abigail ni moga moga hivi, hajai kabisa kufanya hichi kitendo. Na kabla ya mambo yote, Abigail ikabidi amweleze Desmond kwamba yeye ni bikra, hajai kukutana na mwanaume yeyote, na yuko hapa tu si kwa kupenda, bali amekosa pesa ya ada shuleni, ameona aje atafute pesa hapa angalau aende kulipa ada ili aendelee na masomo. Desmond akamwambia haina shida, kama wewe ni bikra na mimi ndo nahitaji bikra kabisa, unajua hichi kitendo ni kizuri kama kwa msichana akiwa bikra eh. Basi jamaa akawa anamfosifosi pale, bidada kuwa na noma kwa sababu alikuwa anahitaji pesa. Wamelala usiku kucha mpaka asubuhi hii hapa. Desmond anajisikia kama ni mkosaji kwa kile kitendo alichokifanya jana na Abigail. Yuko hapa anamwomba msamaha bidada, lakini Abigail naye akamwambia usiwe na shida kwa sababu hata mimi nilikuwa tayari nimeshakuwa mtu mzima, lakini pia nilikuwa nahitaji pesa, kwa hivyo hauna haja ya kujilaumu Desmond. Desmond kwa kuelewa uhitaji wa Abigail ikabidi amwombe namba yake aweze kumwongezea kiasi cha pesa kwenye simu yake, angalau kitaenda kumsaidia na baadhi ya mambo mengine. Kweli bana, Desmond akampatia pesa za kutosha tu Abigail kwenye simu yake. Hiyo siku ikapita. Bidada Abigail aliendelea kupiga kazi kwenye hii baa hapa ili aweze kujitafutia kipato cha kuweza kujikimu mahitaji yake, lakini pia na ada shuleni. Lakini huyu ni rafiki yake na Abigail anaitwa Dozi. Dozi bana ni Mission Town fulani hivi, huwa anatumiwa na baadhi ya wanaume kuweza kuwatafutia madem, na leo yupo amepata mchongo wa pesa. Kuna jamaa mmoja hivi ametoka town huko amekuja hapa anahitaji mwanamke wa kulala naye leo usiku. Abigail alivyoelezwa ile deal akawa anakataa kile kitendo kwa sababu yeye hajiuzi na ile tabia sio nzuri kwake yeye, lakini Dozi akawa anakomaa kumshawishi. Abigail akawa anamwambia hataki, na kile kitendo alizuiliwa na Desmond ile siku. Kumbe bana, Desmond baada ya ile siku licha tu ya kumpatia pesa Abigail, bali alimzuia asiendelee kufanya kile kitendo, maana ni tabia mbaya. Dozi akawa anamwambia kwamba Desmond, kwani ni babako mpaka umsikilize? Au alikupatia pesa kiasi gani kiasi kwamba mpaka mwanaume mwingine aweze kukupatia? Hebu usiniletee ujinga wako bana, we kubali, huyu jamaa ana pesa zake mjini hapa, siku moja tu kesho naamka tajiri. Kwa ushawishi wa rafiki yake pamoja na maneno mazuri, na ukizingatia Abigail alikuwa anahitaji pesa nyingi, awe akakubali bana. Mida ya usiku hii hapa, bidada Doze amempeleka bana Abigail kwa mshikaji ambaye alimwagizia. Hawa hapa jamaa fulani hivi ametoka zake town, anahitaji demu awe naye leo usiku. Baada ya kumaliza kusalimiana, Dozi akaa anaaga aondoke zake. Dozi na huyo rafiki yake na huyu jamaa wakasepa, wakabaki huyu jamaa na Abigail humu ndani. Jamaa akamwambia Abigail relax pale asiwe na shida, alafu yeye akatoka zake akaingia bafuni huku. Amekaa muda kidogo akatoka na chupa bana hii hapa, akamzibua Abigail kwa nyuma huku pa Chini. Bidada akakata moto kitandani pale. Mida fulani hivi wako na mshikaji wake huyu hapa, wamempiga Abigail tax bega hawa hapa polini. Kumbe hawa jamaa bana walikuwa wanahitaji tu msichana kwenda kumtoa kafara kwa ajili ya kurekebisha mambo yao ya kibiashara yaweze kukaa sawa. Abigail alikuja kuzinduka huku huku msituni, akabidi amng'ate huyu jamaa begani hapa. Jamaa akabidi amshushi chini, alafu bidada huyo akakimbia zake bwana. Baada ya siku kadhaa ndipo ukichaa ulimuanza Abigail. Huyu hapa yuko majararani tu anatembea ovyo ovyo. Kile kitendo cha wale jamaa kumpiga chupa kichwani kilienda kuvuruga ubongo wa bidada Abigail na kujikuta anaharibika kisaikolojia na kwenda kumpelekea kuwa kichaa. Umeona eh? Ilipita miezi kadhaa hivi, leo Desmond yuko hapa baa na rafiki yake tena wanapiga story, lakini Desmond ni kama vile mnyonge sana. Rafiki yake akataka kujua kinachomsumbua Desmond. Desmond akamweleza rafiki yake kwamba ni kuhusiana na yule binti Abigail. Tangu ile siku amekutana naye kimwili mpaka leo amekuwa akimfikiria sana, na isitoshe haonekani tena mtaani. Amejaribu kwenda pale kazini kwake lakini hajamkuta, hampati kwenye simu, hampati kila sehemu. Sasa ile hali inampa unyonge sana na wasiwasi mkubwa sana Desmond. Jamaa akawa anamwambia tu asimuwaze sana, maana yule ni binti tu mfanyakazi wa baa, na isitoshe alilala naye siku moja, basi imeisha hiyo, asimuwaze sana. Lakini Desmond akaendelea kumkazania, akamwambia kwamba punde tu mimi baada ya kutoa bikira yake, aisee, najiona kabisa ni wajibu wangu kuweza kumjali na kumthamini. Isitoshe alinieleza anapitia changamoto kubwa sana katika maisha yake, kwa hiyo lazima niweze kumfuatilia nijue alipo. Jamaa akamwambia aisee, inabidi uwe makini ili mke wako asijue hii hali. Desmond akacheka kinoma, akamwambia tena ulivyozungumzia mke wangu umenikumbusha kitu kizuri sana. Hivyo najua mke wangu sasa hivi ni mjamzito na hivi karibuni mimi nitakuwa baba bana. Maana hilo tatizo la mke wake kupata mtoto limekuwa likimsumbua kwa muda mrefu kinoma, na final mke wake ameweza kuwa mjamzito bana. Ilipita miezi kama 9 hivi. Leo Abigail anaonekana jararani hapa, lakini tumbo lake ni kubwa hivi kama mjamzito, tena tumbo kubwa kabisa la kuweza kujifungua. Na hapa yuko anahangaika hangaika kama anaumwa uchungu hivi, lakini hajui la kufanya. Ndio hivyo, ni kichaa sasa tafanyaje? Pande wa pili huko naye mke wake Desmond siku zimewadia, uchungu umemshika tayari kwa kujifungua. Moja kwa moja Desmond kampeleka mpaka hospitali. Baada ya muda fulani Desmond yuko hapa anasubiri kwa hamu kinoma majibu ya mke wake kule ndani kama amejifungua salama au la. Punde kidogo daktari anakuja hapa. Desmond anamuuliza. Dokta akampa taarifa Desmond na kumwambia kwamba mke wake amejifungua salama, lakini mtoto isivyo bahati amefariki. Desmond ile taarifa ilikuwa ni ya kuumiza sana moyoni mwake. Aliumia sana yani, kwa sababu kero ilikuwa ni kubwa sana kwa miaka mingi. Mke wake amekuwa akihitaji mtoto, afu leo kapata, lakini amefariki. Aliumia kinoma na hajui hata namna ya kuweza kumwambia mke wake. Mpaka mida fulani hivi ya usiku Desmond huyo hapa anarudi zake nyumbani. Mke wake amemwacha hospitali chini ya uangalizi wa madaktari. Sasa alipofika hapa akaanza kusikia makelele kama mwanamke anajifungua hivi. Ikabidi asogee kutazama. Alivyomtazama vizuri akaona ni kichaa fulani hivi anahangaika kujifungua hapa. Kumbe ni Abigail bana, na yeye anahangaika uchungu kujifungua humu kwenye pagala hili. Desmond akaona atumie nafasi hii kwa sababu mke wake kajifungua afu mtoto amefariki, basi ngoja amsubiri huyu kichaa ajifungue ili amchukue yule mtoto. Umeona? Kweli bana, Desmond akakaa pale akamsubiri kichaa wa watu mpaka kajifungua. Baada ya muda fulani hivi akamchukua kweli yule mtoto. Desmond baada ya kumuiba yule mtoto akamleta moja kwa moja mpaka hospitali. Kesho yake hii hapa yuko ofisini na daktari. Daktari anammind kinoma na kumuuliza alimtoa wapi yule mtoto, maana mtoto wake alifariki. Desmond baada ya kubanwa sana na daktari ikabidi aeleze ukweli. Akamwambia jinsi ambavyo amekuwa akitafuta mtoto kwa muda mrefu na mke wake hawajapata. Sasa jana wakati anarudi nyumbani akamsikia kichaa fulani hivi anajifungua kwenye pagalo fulani hivi. Baadaye akamchukua yule mtoto na akamweleza daktari kwamba hata kama angemwacha yule mtoto na yule kichaa asingeweza kumtunza kwa sababu mamake tu ni kichaa, kile kitoto kingekufa pale. Nimeona nikichukue nije nikilee na mke wangu, ila usimwambie mke wangu, mke wangu bado sijamwambia. Umeona Desmond akili aliyoitumia Dokta bana, baada ya maelezo akaona kweli ana mantiki, basi akabidi amwelewe. Kesho yake asubuhi hii hapa wanandoa wameruhusiwa warudi nyumbani na mtoto wao. Umeona wako kwenye bajaji hapa. Sasa ndo akakutana na Abigail hapa njiani. Desmond akatoa kichwa nje na kumtazama yule kichaa na akamtambua huyu ni yule Abigail ambaye siku zote amekuwa akimtafuta, halafu ndo yule ambaye kumbe jana alikuwa anajifungua. I say, alijiuliza maswali mengi kinoma Desmond, lakini akanyuti, hakusema chochote kwa mke wake. Mke wake yeye yuko busy tu analealea mtoto hapa kwenye bajaji, hana hata habari. Movie yetu inaturudisha mpaka siku za sasa.
Mzee yuko hapa sebleni, ikabidi atumie nafasi hii kuweza kuomba msamaha, kwani siri hii ameitunza kwa muda mrefu sana. Justin ikabidi aulize Abigail ni nani kwako? Mzee Desmond ikabidi amjibu mwanaye na kumwambia huyu ni mama yako mzazi, yani ni your biological mother. Justin alipigwa na butwaa pale. Mama Justin ikabidi aanze kulalamika tu na kumlaumu mume wake kwa muda mrefu hakuwa amemwambia, na akasema kwamba ina maana siku zote mimi nimelea huyu mtoto kumbe sio wa kwangu. Mzee akamweleza ndiyo, mtoto wako alifariki siku ile ile tu ulipojifungua. Mzee akaeleza hali halisi kama jinsi ambavyo tulivyoona, jinsi ambavyo alikutana na Abigail mpaka Abigail anapata ukichaa, na hii leo wameweza kutambuana. Justin akabaki tu pale kupigwa butwaa na kushangaa kinoma yani. Ndo ile ukisikia damu nzito kuliko maji, ndo hii hapa sasa. Dogo amejikuta akimpenda kichaa na kumhudumia kwa kila kitu bila kujua anamhudumia mama yake mzazi. Da se, Mungu ana njia nyingi sana za kumsaidia mja wake. Umeona eh? Noma sana. Basi Melissa mamake Justin wa bandia akana laumu tu pale kwa nini amelea mtoto siku zote kumbe sio mtoto wake. Abigail ikabidi aingilie kati na kumwambia mamake mlezi na Justin kwamba huyu haijalishi kwamba ni mwanangu au vipi, lakini siku zote umemlea na kumkuza wewe kama mama yake, umempa upendo wote kwa kipindi chote ambacho mimi nilikuwa nao kichaa. Hivyo huyu ni mwanao, mimi wala sitaondoka naye na sitaenda naye popote. Mimi nitaondoka na Justin, nitaenda kuishi naye kwenye familia yake, yeye na mke wake, ila huyu atabaki hapa na atakuwa mwanao siku zote. Basi Melissa mama Justin mlezi akabaki tu kushukuru Mungu na kumshukuru Abigail kwa kumwelewa. Yeye atabaki mama mlezi na Abigail atabaki mama mzazi, au vipi eh? Yeah. Mpaka kufika hapo sisi hatuna la ziada. Naamini kuna vitu vingi umejifunza. Hebu tudondoshee comment yako hapo ili tuende vizuri. Tukutane kwenye tambala jingine. Mimi ni Puzzle Dice, hii ni Voca Simulizi. Bye bye.